Endelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani. Karibu tufanye uchambuzi kuhusu uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ya nchini Kenya juu ya shauri ambalo liliwasilisha la matokeo ya uraisi, na hatimaye sasa rais mteule wa Kenya ama anayetaraji kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto, na hii ni baada ya kuwa na ushindani wa karibu na mpinzani wake wa karibu Raila Odinga. Na uamuzi huo ulisomwa na Jaji Mkuu Martha Koome akiongozwa pia na jopo la majaji sita na kuhitimisha mchakato mzima wa muda mrefu wa kisiasa wa uchaguzi kwa mwaka huu katika taifa hilo. Hapa tutafanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hayo ambayo yamejiri. Niko hapa na Lukman Maloto ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa. Karibu sana Lukman.
Asante sana.
Na mengi yamejiri na jana ndio Martha Koome alikuwa anasubiriwa kwa hamu tamko lake liweze kusikika na wengi. Kwanza mapokeo yake kwako, nini tathmini yako?
Mahakama imeamua na kama ambavyo unaona mahakama imeamua, lazima uheshimu. Uzuri hata walio ambao walikuwa wamepeleka malalamiko, waliosajili malalamiko yao mahakamani, na wao pia walisema wanaheshimu uamuzi wa mahakama.
Wameheshimu.
Na uzuri zaidi, au kama unaweza kwa tafsiri negative, kibaya zaidi ni kwamba ile ndo mahakama ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kwamba uyakatae yale matokeo ambayo yametangazwa jana na jaji mkuu wa Kenya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa sababu tayari wameshamtangaza William Ruto kwamba alishinda kihalali, kwa hiyo tunatarajia apishwe, aanze kuongoza Jamhuri ya Kenya kwa miaka yake 5, Mungu akimjalia kuimaliza 2027, au kama itampendeza Mungu atabaki, ataendelea kuwa salama, basi anaweza kugombea tena muhula mwingine, na akishinda basi atamaliza miaka 10 kama ilivyo sharti la katiba ya Kenya. Yes.
Kabla ya kuendelea zaidi, tumfahamu mwenyewe William Ruto, lakini mchakato mzima wa namna kesi ilivyoenenda, wewe unautazama vipi? Tukiachilia mbali matokeo yaliyotolewa.
Kesi ilienda vizuri kwa sababu kila upande ulipata nafasi ya kuwasilisha malalamiko yao, upande wa malalamiko na upande wa utetezi. Tulishuhudia uwazi mkubwa sana, kila kitu kwa kinafanyika live. Tuliona jinsi ambavyo mawakili wa pande zote mbili walivyokuwa wanalumbana. Sasa kinachofanyika ambacho huwa kinafanyika mahakamani ni upande gani ambao unaweza kuwashawishi wale wanaofanya uamuzi.
Zaidi.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu walalamikaji au upande wa Raila Odinga walivyolalamikia ule ushindi wa Ruto na namna ambavyo labda IEBC au namna ambavyo mwenyekiti Wafula Chebukati alipokuwa anasimamia uchaguzi na kwenda kutangaza matokeo na matokeo ambayo yametangazwa jana na jaji mkuu, maana yake upande wa ulalamikaji au upande wa kina Raila ulishindwa kuwa convince majaji. Kwa hiyo upande wa utetezi waliweza kuwa convince majaji, na ndio yale ambayo tumeyaona jana.
Ndio uliwashawishi.
Yes.
Naam, ndio hayo ama kwa hakika ambayo tuliyaona jana. Na tukujuze sasa wasifu wa rais mteule wa taifa hilo la Kenya, William Ruto.
Tutayakomesha. Tunataka kuwa na nchi.
Mabonde kisiasa, akiwa amepambana na mengi mpaka kufika hapa alipo. Akiwa anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin. Jina lake lilianza kutamkwa Disemba 21 mwaka 1966 alipozaliwa katika kijiji cha Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu huko mashariki mwa Rift Valley. Anatajwa kutokea kwenye familia ya kawaida na hata elimu yake ilianzia kwenye mazingira hayo hayo ya kawaida katika shule ya msingi Kamagut na sekondari ya Wareng, kisha sekondari ya wavulana ya Kapsabet. Safari yake ya elimu ya juu imejikita katika chuo kikuu cha Nairobi ambako alihitimu mwaka 1990 akipata shahada ya kwanza ya sayansi katika biolojia. Alirejea chuoni hapo na kupata shahada ya uzamili katika sayansi mwaka 2011 na kisha shahada ya uzamivu mwaka 2018.
Pengine kwenda kwake chuo kikuu cha Nairobi ndiko kulipoibua hisia zake za kisiasa, kwani akiwa hapo kwenye shughuli za kikanisa alikutana na mwanasiasa mpendaye Daniel Arap Moi aliyewahi kuwa rais wa Kenya. Na kuanzia hapo Ruto akawa sehemu ya waanzilishi wa kikundi cha vijana cha Youth for KANU 92 maarufu YK92, ambacho mwaka 1992 kilitumiwa na marehemu Moi kurejea madarakani. Kwa uzoefu wa kuwa ndani ya kundi la YK92, Ruto alionyesha uwezo wake kisiasa na kiuongozi na akawa ameshaonja asali ya kuwa ndani ya siasa, ambapo alianza kwa kuteuliwa na Rais Moi kuwa msaidizi katika ofisi ya rais mwaka 1998 mpaka mwaka 2002. Kutoka hapo akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani, kisha kwa nyakati tofauti akawa waziri wa kilimo na waziri wa elimu ya juu. Amewahi pia kuwa katibu mkuu wa KANU mwaka 2005, wakati huo chama hicho tawala kikiwa katika msukosuko wa kuanguka na kikikimbiwa na wanasiasa wake wengi. Baada ya kuona anatosha kupanda zaidi kisiasa, mwaka 2006 akatangaza kwa mara ya kwanza nia ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Upepo wa wanasiasa kuhama vyama ukamkumba Ruto, ambaye alikimbilia chama cha ODM cha Raila Odinga. Hii ni baada tu ya kupata upinzani ndani ya KANU kwa nia yake ya kugombea urais. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 uliacha maumivu kwa Wakenya, ambapo vurugu za kisiasa zilishuhudiwa na zikisababisha vifo vya zaidi ya watu 1000 na huku wengine wengi wakikosa makazi. Ilipofika mwaka 2011, Dr. Ruto akawa ni miongoni mwa watu waliotuhumiwa kupanga na kufadhili vurugu hizo na kusababisha uhalifu dhidi ya binadamu. Ni tuhuma hizo zilizomfikisha Dr. Ruto na wenzake kwa nyakati tofauti katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC mjini The Hague nchini Uholanzi, akiwemo pia Uhuru Kenyatta. Wakati wote Dr. Ruto alishikilia msimamo wa kutohusika na vurugu hizo na akisisitiza kuwa tuhuma dhidi yake ni za kutengenezwa. Lakini kesi hiyo ilikoma mwaka 2016 baada ya mahakama ya ICC kusema kuwa haikuwa na ushahidi wa kutosha kutokana na mashahidi wengi kujiondoa. Mpaka kesi ya ICC inakoma, tayari Dr. Ruto alikuwa ameshaondoka ODM kwa Raila Odinga tangu mwaka 2012 na akaungana na Uhuru Kenyatta chini ya mwamvuli wa Jubilee. Wawili hao waligawana nafasi kwa Uhuru Kenyatta kugombea urais, huku William Ruto akiwa ni mgombea mwenza wake, na wakafanikiwa kushinda kwa kuingia madarakani mwaka 2013. Tangu wakati huo mpaka mwaka huu wa 2022, Dr. Ruto amekuwa naibu rais wa Kenya, lakini hajakikalia kwa utulivu kiti chake katika kipindi cha pili cha uongozi wao baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Pray for total reconciliation of Kenya and its leadership.
Mpango wa kupeana mikono ili kuponya majeraha ya kisiasa nchini humo uliofanywa mwaka 2018 na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga ulionekana kuleta tabu kwa naibu rais Ruto.
And we pray this in Jesus' name right now. Amen.
Kusogezwa karibu kwa Odinga kukaleta tafsiri ya kuanza kuwekwa kando kwa naibu rais Ruto, ambaye amekuwa akipaza sauti ya kutoshirikishwa baadhi ya mambo muhimu ya nchi, wakati kikatiba yeye ndiye msaidizi wa rais.
I've asked him to embrace.
Na hatimaye hayawi hayawi yakawa pale Rais Kenyatta alipochagua kumuunga mkono Odinga na si msaidizi wake Dr. Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Taratibu Dr. Ruto akashika njia yake na akipenya miongoni mwa Wakenya kwa kuja na mtazamo wa kuwapa kipaumbele watu watafutaji na wenye maisha ya chini.
Wakati mnatuambia mambo ya mamlaka na madaraka na vyeo, tunataka tuwaambie mambo ya bodaboda na yule wa kusukuma mkokoteni na yule mama mboga na yule makanga na yule wa kinyozi na yule wa kupiga viatu rangi. Hata hawa ni wafanyibiashara, tuwaheshimu, tuwasaidie, ndio Kenya iweze kwenda mbele.
Matokeo.
Naam, Raymond Nyamwihula akitujuza wasifu wa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto, ama Hasla kama ambavyo anajiita. Lukman, tumeona wasifu wake huo.
Naam. Ndio.
Sasa Magazeti ya leo ya nchini Kenya, baadhi yao, swali ambalo limekuwa likiulizwa ni Uhuru alimzunguka Raila, kwa sababu hapo tumejuzwa na siasa za Kenya kwa namna pia zilivyo. Kuna wakati waliungana, lakini kuna wakati pia walitofautiana, na kwa muda sasa rais wa sasa wa Kenya alikuwa hajazungumza na DPP Ruto.
Kwanza kusema Uhuru alimzunguka Raila, kwanza inakuwa sio, ni kutomtendea haki Uhuru na kutomtendea haki Raila, kwa sababu unajua siasa ni mchezo wa wazi, unajua ni sanaa, tumeona kila kitu. Huwezi kutangaza kwamba una mwindozi fulani kwamba unamzunguka, yaani unaenda jukwani unamuombea kura ili kumzunguka huyo ambaye unamuombea kura. Hiyo kitu haipo. Ni wazi tu kwamba Uhuru na Ruto walishindwa kuelewana kwa sababu ya mitazamo. Uhuru alikuwa anaamini kwamba nchi ili isonge mbele inahitaji maridhiano, na kwa bahati mbaya Ruto hakuwa upande wa maridhiano. Na hilo likitazamwa tu kwenye upande wa Uhuru na Ruto 2018 baada ya ile handshake, pia ni kosa, kwa sababu hata history inasema hivyo kwamba hata mwaka 2007, 2007, 2008 baada ya machafuko makubwa sana Kenya, watu wakauawa. Vurugu kuwapatanisha hawa ilikuwa ni kazi sana. Kazi sana. Na Mzee Mkapa kwenye kitabu chake My Life My Purpose ameandika ni namna gani ambavyo walipata wakati mgumu mno kuwasuluhisha Kibaki na Raila kwa sababu ya watu hawa wawili, Ruto na Martha Karua. Martha Karua akiwa upande wa Kibaki, Ruto akiwa upande wa Raila. Kwa hiyo ya wakati huo.
Wakati huo.
Sasa ilifikia kipindi ili kuwafanya hawa wapatane, baada ya Kikwete wakati akiwa rais wa Tanzania kwenda Kenya, ilibidi Kikwete sasa akiwa rais wa Tanzania lakini pia alikuwa ndo mwenyekiti wa AU. Ilibidi aseme kwamba bana Kibaki na nani na Raila wakutanishwe wenyewe bila timu zao. Kwa kina Ruto na Martha Karua walitengwa. Baada hapo walivyoingia, baada ya muda mfupi watu walielewana. Kwa hiyo unazungumzia watu ambao wako tayari kusema kwamba mimi nitapoteza hiki ili tuelewane kwa ajili ya kujenga nchi moja. Kwa hiyo utaona kwamba Uhuru na Ruto si kwamba walitofautiana wao. Mtofauti ulikuja ni kwamba kwa nini unamkumbatia nani Raila. Na ukiangalia hata kwenye kampeni Ruto alikuwa anazungumza kwamba alichokuwa anakifanya Uhuru ni kujaribu kutengeneza legacy yake kuliko kuwahudumia Wakenya. Yeye anaamini kuna zile ajenda zao nne, wanasema big four agendas, zilikuwa zinashindwa kutekelezwa kwa sababu muda mwingi wenyewe walikuwa wanaenda wanashughulikia maridhiano. Na alisema pia kwamba yeye anataka kuona kuwa kuna upinzani wenye nguvu, kwa hiyo hakuna sababu ya wapinzani kuwa na maridhiano.
Kuwa na maridhiano.
Kwa hiyo ukiangalia tu huo mtazamo na kile ambacho Uhuru alikuwa anakizungumza mara kwa mara kwamba alipitia wakati mgumu mno, ilifika wakati unaenda sehemu nyingine, kwa mfano unafika maeneo ya Nyanza, ukifika hawamtambui kama ni rais, wenyewe wanaona kama rais wao ni nani? Ni Raila Odinga. Sasa ili uendeshe nchi na wewe ndo mkuu wa nchi, kuna mahala inabidi ufike useme ngoja tuweke maridhiano. Na huo ndio msingi mzuri, kwa sababu kulikuwa kuna mawili. Kwa mfano, Uhuru angeamua kupambana kisheria au kidola na Raila, pengine Raila angefungwa kwa sababu kwa namna ambavyo ilivyokuwa inatafsiriwa ile ilikuwa ni uhaini. Sasa
Kujiapisha kuwa rais wakati tayari kuna rais.
sasa unajiulize sasa kama huyu Raila angefungwa nchi ingekuwa ina hali gani? Au kwa nini usiache tu yale yapite ili mkae chini muelewane, baada ya hapo uendeshe nchi kwa amani.
Na ndio maana hata mwenyewe Uhuru anakuambia kwamba baada ya handshake ile ya 2018 Machi, baada ya hapo nchi ilikuwa ina utulivu, ameendesha nchi vizuri, na kwake yeye anaamini kwamba kumekuwa kuna miradi mingi sana ya maendeleo, miundombinu imejengwa kwa sababu ya utulivu ambao ulipatikana baada ya the handshake. Kwa hiyo si kweli kwamba Uhuru alimzunguka Raila, na nadhani sidhani kama itakuwa ni lugha nzuri, nafikiri ni watu ni kuichukulia hili swala la Uhuru na Ruto ni kulichukulia juu juu.
Uhuru alimzunguka.
Umeona, kulichukulia juu juu.
Naam.
Ya uwezi ukawa mtu unaona kwamba kabla ya uchaguzi Ruto ameshawahi kutaka kufanya ziara, ananyang'anywa ndege. Sijui umeshaona kwamba huyu mtu anapanga kuja kumhujumu nani? Unapanga kuja kumhujumu Raila, alafu huyu ambao unashirikiana naye kuja kumhujumu Raila unamnyang'anya ndege asisafiri kwenda Uganda kwenye ziara. Huyu akiwa naibu rais anaenda Mombasa kwenye nyumba ya naibu rais wa Kenya, nyumba inafungwa asiingie, anaamua kwenda kulala hotelini kwa sababu ya mtafaruku. Alafu wewe unasema kwamba eti huyu mtu mlikuwa mna arrange naye. Umeona, mlikuwa mna arrange naye kwamba mje mumhujumu nani? Raila.
Raila. Naam.
Kampeni zimefanyika. Kafanya, ukiangalia kampeni za Uhuru mwishoni, ni kwamba Uhuru alikuwa anafanya kampeni za maonyesho zaidi. Kwa mfano, ukiangalia nyakati za mwisho za kampeni za uchaguzi mkuu Kenya, yeye alikuwa anaenda anazindua miradi. Na ujumbe wake ulikuwa ni mmoja tu, kwamba tunazindua miradi, miradi tumetekeleza kwa sababu ya utulivu uliopatikana baada ya the handshake. Na anawaambia watu, mnajua mtu wa kumchagua ni nani? Ni Raila. Sasa
Na kumekuwa na mijadala mingi juu ya hilo kwa sababu kulikuwa na clip pia alikatwa fupi ya rais wa sasa wa Kenya. Lakini tutarejea hapo kuweza kuendelea kwa kina. Alisema miaka yangu 10 alafu inayofuata 10 atapatiwa Ruto. Ndio maana pia kumekuwa na mjadala kama hiyo. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, jana baada ya mahakama ya juu kusomwa uamuzi huo na Jaji Mkuu Martha Koome, Rais mteule wa Kenya William Ruto alizungumza mengi, na moja kati ya vitu ambavyo aligusia ni utayari wake wa kuwa na ushirikiano pamoja na wapinzani wake.
Kwa niaba ya timu ya Kenya Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia ushindi. Hii ushindi si ya William Ruto na Gachagua, ni ushindi wa mamilioni ya Wakenya walioamka asubuhi na mapema kupiga kura ili hata na watoto wao waweze kupata nafasi ya kuwa na ndoto ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Nimesema vile vile ya kwamba tunawashukuru wale wote, hasa IEBC ambayo ilisimamia uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Mbali na changamoto za makomishna ambao waligawanyika pale mwisho, IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka. Ma MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, na leo mahakama ya upeo imeidhinisha uchaguzi wa rais pamoja na naibu wa rais, kumaanisha kwamba IEBC ilifanya kazi ya muhimu. Na nimesema shujaa wa uchaguzi huu ni Wafula Chebukati na makamishna waliohakikisha ya kwamba uchaguzi huu haujapatilishwa na watu ambao walikuwa na njama ya kuharibu uchaguzi wetu. Nimesema vile vile tutapata nafasi kama viongozi kuongea na rais wetu ambaye anaenda kustaafu ili tuweze kupanga mambo ya kukamilisha succession kwa njia na taratibu ambayo iko na heshima. Na nimesema vile vile, kama vile tuko na desturi kama taifa, Viongozi wetu wote wale ambao ni elders wa taifa letu, viongozi wanaostaafu kama rais, watapata heshima na watapata haki yao katika mahali pa heshima katika taifa letu la Kenya, na hakuna wasiwasi yeyote kwa mtu yeyote kwamba kutatokea na jambo lolote. Yale ambayo yamefanyika, Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo, na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Tumekubali vile vile ya kwamba kamwe criminal justice system katika taifa letu la Kenya haitatumika kuendesha mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya. Wanasiasa wote wako na huru wakuwa na msimamo tofauti tofauti ya kisiasa bila ya kujali ya kwamba watashurutishwa, watalazimishwa, watafunguliwa mashtaka yasiyo na maana. Hiyo haitafanyika katika taifa letu pale tukiwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Wananchi wengi wamehangaishwa, wamesumbuliwa, wamefanyiwa mambo mengi kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa. Na tumesema haya mambo tutayakomesha. Tunataka kuwa na nchi ya demokrasia, mahali maoni ya kila mtu ni ya muhimu na hakuna mtu atashurutishwa kuwa na msimamo mmoja ama msimamo mwingine.
Ni William Ruto na ndiye sasa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya. Good luck. Tukisalia hapo hapo Nairobi, tumemsikia.
Naam, kabisa kabisa Hilda, na bado tupo Nairobi na hapa ni karibu na zilipo studio za moja ya runinga maarufu hapa nchini Kenya, Citizen TV, na nimekuja hapa kwa lengo la kumtafuta moja ya waandishi wa habari mahiri kweli kweli hapa nchini Kenya kuweza kupata pia uchambuzi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na nimemsikia hapo Dr. William Ruto akizungumzia heshima ambayo imewekwa na mahakama ya upeo huku akiwa anaita hivyo, lakini mahakama ya juu na vile vile IEBC. Kwa hiyo unaweza kusema taasisi hizi kile ambacho kiliamuliwa ama mustakabali ule ambao waliuamua ndio umebaki kuwa hivyo hivyo. Na hapa niko na Shitera Steve ambaye ni mwandishi wa habari wa Citizen. Habari za muda huu?
Nashukuru sana kwa asubuhi hii.
Na mambo yanakwendaje?
Kwa kweli mambo yako sawa, unavyoangalia mambo yametulia Kenya, jiji la Nairobi limetulia na inabakia historia, sababu katika chaguzi tatu zilizopita baada ya uchaguzi kumekuwa na vuta ni kuvute hapa na pale, sababu za kisiasa, lakini mwaka huu utakubaliana nami kwamba mambo yametulia. Baada ya uchaguzi kulikuwa na utulivu baada ya matangazo ya IEBC vile, na hata baada ya uamuzi wa mahakama ya juu utakuta kwamba Kenya imetulia, jiji la Nairobi limetulia, vijiji vimetulia, kwa hivyo mambo shwari.
Aha, tumeona hapo Dr. William Ruto kwenye hotuba yake anaipongeza IEBC, anaipongeza mahakama ya juu. Unadhani taasisi hizi mbili zimeacha tafsiri gani kwenye umma wa Kenya?
Kwa hakika masuala ya uchaguzi ambao umefanyika kielektroniki bila shaka ndio swala kuu ambalo linajitokeza hapa. Manake mahakama kuu imeweza kusema kwamba uchaguzi ule ulifanywa kwa njia ambayo ilistahili, na lile swala ambalo lilipelekwa kotini kwamba njia ya elektroniki haikuwa sawa, ilikuwa vigumu kwa wale ambao ni wapinzani wa Daktari Ruto kusema kwamba ni vipi elektroniki ilihitilafiana na uchaguzi. Kulikuwa na kuhesabu kura kwa mara ya pili katika mahakama ya juu na ikabainika kwamba zile kura ambazo zilihesabika bila shaka ziliwiana na zile takwimu ambazo ziko katika ile portal ambayo ni ya IEBC, kumaanisha kwamba hakukuwa na dosari yoyote katika hesabu ile ya kura, kumaanisha kwamba IEBC na mahakama ya juu zikakubaliana kwa kauli moja kwamba Daktari Ruto alichaguliwa kama rais.
Tukiangalia mchakato wa kesi ilivyokwenda, mambo yalikuwa 9 na tulikuwa tunamfuatilia Jaji Koome, kila jambo linatupiliwa mbali, na hilo limewashangaza pia hata timu ya Raila. Wanasema Wamehuzunishwa kuona kwamba mambo yote yale yametupiliwa mbali. Hii imewahi kutokea kwa mfano kwenye uchaguzi ule 2013 na 2017?
Hakika haijatokea kwa sababu ukiangalia hata lile swala alikuwa anakubaliana nalo kwamba kikweli mwenyekiti wa IEBC alijipa mamlaka mengi kinyume na sheria, na wanakubali kwamba ilikuwa kinyume na sheria, lakini anaongeza kwamba lakini kumaanisha kwamba nakubaliana kwamba ni kinyume na sheria, lakini akishaweka lakini anamaliza kwa kutupilia nje, kumaanisha kwamba ni jambo jipya ambalo limejitokeza, na majaji wote saba walielewana kwa kauli moja, haijatokea. Kwa hivyo pia ni historia inaandikishwa, lakini inapeleka tu kuonyesha kwamba upande wa kesi wa wawasilishaji wa kesi kotini hawakujitayarisha kivilivyo kuweza kuweka kwamba ni maswala ambayo ukiangalia Koome akisema kwamba evidence, ushahidi haukutosha kutupilia hii kesi au kusitisha kuchaguliwa kwa Ruto kuwa rais, kuonyesha kwamba upande wa mashtaka hawakuweza kujitayarisha na ushahidi wa kutosha. Na katika kesi ushahidi ndio kila kitu. Ukikosa ushahidi basi unapigwa chenga.
Sawa sawa. Steve, ukijaribu kuangalia kesi hii ni kesi ambayo kwa mara ya kwanza mambo mengi yalikuwa yanahusu teknolojia na mawakili ilibidi wafanye kazi kubwa sana kuelewa yale mambo ya mifumo na teknolojia na vitu kama hivyo. Unadhani hii iliweka kwa namna yote ugumu, kwa mfano kwenu nyie waandishi wa habari, kwa mawakili na hata kwa majaji wenyewe kuamua kesi?
Ukiangalia upande wa IEBC na upande wa kujitetea ambao ni wa rais mteule William Ruto, ni kwamba walijitayarisha vizuri sana kiteknolojia kujitetea. Hiyo inakuonyesha kwamba hata mawakili wanahitaji kuwa na ile specialization, kwamba kuna mawakili ambao watashughulikia masuala ya teknolojia, kuna mawakili ambao watashughulikia masuala ya hesabu. Ukiangalia upande wa mashtaka walileta mawakili ambao walielewa sana katiba, na ukiangalia walijitetea wakisema kwamba katiba inasema hivi, katiba inasema hivi, wakasahau kwamba kuna sheria upande wa hesabu, kuna sheria upande wa teknolojia. IEBC ilijitokeza vizuri sana na ule wakili wao anaitwa Mahat Somane ambaye aliweza kuweka paruanja kwamba
Msomi yule wa Harvard,
kwamba hesabu iliingiana. Teknolojia pia wakaweka kwamba mtandao na vyombo vya elektroniki vilitumika kuwasilisha matokeo sawa. Kwa hivyo mashtaka walishindwa kuweka wazi kwamba teknolojia ilihitilafiwa na kwamba hesabu ilihitilafiwa. Kwa hivyo kidogo walipata upungufu.
Kwa wale waliokuwa wanafuatilia, kwa mtazamo wako, nadhani Mahat Somane, wakili yule ambaye alikuwa anatetea IEBC kuonyesha ile mifumo na mambo yalivyokwenda, unadhani kwa upande wako anaweza akatajwa kama nyota wa mchezo?
Nafikiri kwa upande wa kujitetea, nafikiri yeye ndio nyota wa mchezo, manake aliweza kurarua ushahidi ambao uliletwa kotini na upande wa mashtaka, sababu hesabu yake iliwiana kabisa na hesabu ambayo ilikuwa kwenye ile portal ya IEBC moja kwa moja, 100 kwa 100, kumaanisha kwamba mashtaka ilipata upungufu ama mawakili wake hawakuwa stadi kuhakikisha kwamba wanajitetea kihesabu na kiteknolojia, na ni swala ambalo kwenda mbele itabidi kwamba teknolojia inaleta mambo mengi yanabadilika. Sasa tunapeperusha moja kwa moja kutoka Nairobi kuelekea Dar es Salaam na miji tofauti Tanzania, kumaanisha kwamba teknolojia ndio kila kitu. Na hata katika masomo yako bila shaka kama ulisoma katika vitabu vile, lazima pia urudi shuleni kuhakikisha kwamba kiteknolojia uko sambamba. Na ni swala ambalo tuliona kuna upungufu kwa upande wa mashtaka, na ni swala ambalo pia kwenda mbele nina hakika kwamba kutakuwa na magwiji stadi katika sekta hiyo. Ni mawakili ambao ukiangalia James Orengo ni wakili stadi, lakini Governor wa Siaya, lakini utakuta kwamba ndiye alikuwa anaongoza kesi, lakini utakuta kwamba ni wakili ambaye Alisoma katiba na ikamwingia kabisa.
Governor yule wa Siaya.
Na katika katiba hii kuna masuala mapya ambayo yanajitokeza pia, teknolojia ya hesabu lazima tuyaweke katika mipango yetu tunavyoendelea mbele.
Sawa sawa, kuna kitu kinaitwa kwenye masuala ya mahakama kinaitwa precedent. Namna ambavyo mahakama inaamua hivi sasa itasababisha itatumika kama reference ama kama hadidu ya rejea kwa kesi nyingine zinazofuata. Unadhani mara hii mahakama imeweka precedent, Kiswahili chake si usemeje, imeweka historia gani ambayo pengine itakuja kutumika kwa kesi nyingine kama hizi huko mbeleni?
Najua itatumika manake ile unanimous ama kwa jumla majaji wote saba kuunga mkono uamuzi ni swala jipya. Lakini pia nitakupa historia tu kidogo ya vile mahakama imekuwa ikitoa uamuzi wake kutoka mahakama kuu, mahakama ya rufaa na mahakama hii ya juu zaidi. Utakuta kwamba nitakupa kesi ya BBI ambayo ilitupiliwa mbali katika mahakama kuu, ikatupiliwa mbali katika mahakama ya rufaa na ikatupiliwa mbali vile vile katika mahakama ya juu ambayo ilitoa uamuzi hapo jana. Bila shaka uhusiano kati ya serikali na mahakama haijakuwa nzuri vile, na naweza sema kwamba ni swala moja ambalo linaweza kuwa lichangia kutupiliwa mbali kwa kesi hizi zote ambazo zinahusiana na serikali. Kabla ya uchaguzi mkuu, kumbuka kwamba mahakama kuu ilitoa uamuzi kwamba ule mfumo wa dijitali uwekwe kando na uchaguzi mkuu ufanyike katika njia ambayo ni ile manual tunasema kwa Kiingereza. Lakini siku moja tu kabla ya uchaguzi, mahakama ya rufaa nayo ikabatilisha uamuzi huo wa mahakama kuu na kupea IEBC nguvu za kutumia teknolojia na elektroniki, vyombo vya elektroniki ambavyo vimeweza pakubwa kutumika katika uchaguzi huu. Kwa hivyo uhusiano kati ya serikali kuu na mahakama ni swala ambalo linafaa kuangaliwa kwa karibu sana. Kumbuka kwamba zile fedha za mahakama inaitwa Judiciary Fund imekuwa na mvutano mkubwa. Kuchaguliwa kwa majaji wa mahakama ya rufaa pia likawa ni swala kubwa. Kuna wale majaji sita ambao hawajaweza kuteuliwa katika mahakama ya rufaa. Ni swala ambalo limeleta mvutano kati ya serikali na serikali kuu vile na mahakama. Kwa hivyo ule uhuru wa mahakama inaonelea kwamba si huru kabisa, kwamba bado tunategemea serikali kuu kwa vitu fulani, na sheria au katiba inasema kwamba mahakama ni huru, na ndio uhuru huo umeona iliweza kutoa maamuzi jana.
Sasa kuna kitu ambacho pengine utusaidie kuelewa na watu ambao pia wanafuatilia. Jana mahakama haikutumia jengo lake lile ambalo liko mjini kule Supreme Court, badala yake walitumia hapa Milimani hapa. Kwa watu ambao mnafuatilia hapa Kenya, walitoa sababu yote ya kubadilisha?
Nafikiri jaji mkuu alitoa sababu akisema kwamba ile mahakama ya pale Supreme, mahakama ya juu pale jengo lake pale jijini Nairobi, nafasi ni kidogo, na walikuwa bado wanafuatilia taratibu za Wizara ya Afya kuhusiana na tandavu ya COVID-19. Ndio manake wakasema kwamba watatumia mahakama ya Milimani ambayo iko na nafasi kubwa. Nafikiri ndio sababu muhimu ama sababu kuu ilifanya kesi hiyo ikatolewa katika jengo lake jijini Nairobi katikati ya jiji na kuletwa katika jengo la Milimani.
Sasa Jumanne wiki ijayo Rais Dr. William Ruto ataapishwa. Tunatarajia itakuwa ni shughuli ya namna gani ama ni sherehe za namna gani?
Nafikiri ukiangalia katika kampeni zake Daktari Ruto amejihusisha na mwananchi wa kawaida, na nafikiri ndiko mahali pakubwa amepata uungwaji mkono. Ukiangalia pakubwa sana siasa za taifa hili la Kenya zimekuwa siasa za maeneo, kwamba huyu rais anatoka eneo fulani tutamuunga mkono, huyu anatoka eneo fulani tutamuunga mkono. Lakini utakuta kwamba Daktari Ruto ameweza kukuja na kusema kwamba kabila la walalahoi ni kabila pia ambalo linastahili kuangalia
Tabaka la walalahoi.
tabaka hilo. Ni lugha tu tunaweza tumia lolote vile. Wanasema wenyewe wanasema ni hustlers tribe. Kwa hivyo ni hilo tabaka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo amewatambua na wameweza kujisikia kwamba ni watu wanahitajika katika jamii.
Na ni swala ambalo naweza kuambia kwamba limeweza kumsaidia kupata uungwaji mkono kutoka maeneo yote. Utakuta kama eneo hili la Nairobi aliweza kupata kiwango kikubwa cha kura na ukiangalia katika historia eneo la Nairobi imekuwa ni ngome ya upinzani.
Upinzani.
Kwa hivyo aliweza kupiga mawimbi na kuhakikisha kwamba ameyakatanisha katikati, akachukua kiwango kikubwa cha lile tabaka umesema la watu ambao ni wa chini, wapambanaji.
Wapambanaji,
Anasema kwamba ni kutoka chini kwenda juu.
bottom up.
Kwa hivyo ile bottom up nafikiri model ile yake imefanya kazi na ameweza kupata zile kura na kaibuka mshindi. Kwa hivyo nafikiri siku ya Jumanne nafikiri utawaona pale kwamba ni watu ambao watasema kwamba ni sisi tumeunda hii serikali, watu wa chini kwa maelfu utawaona pale Kasarani, na nafikiri ni shughuli ambayo itafana sana. Kwa mara ya kwanza wanasema kwamba mtoto wa mtu ambaye hajulikani ameweza kupanda na akawa rais. Kwa hivyo kinyume na hapo awali, ni sherehe ambayo itakuwa ya kipekee nafikiri.
Na kwa mantiki hiyo Wakenya wanatarajia nini kutoka kwa rais huyu? Atakuwa rais wa namna gani, ama ni mambo gani ambayo wanatazamia kwamba atayagusa?
Kwa vile ninavyomjua Daktari Ruto ni mtu ambaye ni mtu stadi na mambo yake hufanya kwa kikamilifu. Ni mtu ambaye hufuatiliza jambo hadi mwisho. Kwa hivyo utakuta ni mtu ambaye ataweza matumaini ni makubwa kwa Wakenya, na vile ninavyomjua mimi ni mtu ambaye anafuatilia mwenyewe kazi yangu niliifikisha hapa, imefika wapi, kumaanisha kwamba tunatarajia mambo mengi kutoka kwake. Kuna shughuli nyingi ambazo zimesita, ni hakika kwamba zitaweza kumalizika na aanze miradi mingine ambayo tutasema kwamba ni ya kuweza kusongesha taifa mbele. Kwa kweli utakuta kwamba amegubikwa na masuala mengi na ni mtu ninajua ataweza kutaka kujiondoa kwamba si mtu ambavyo vile mliniweka ndivyo. Ataweza kuhakikisha kwamba kwa Kiingereza tunasema ame prove wrong wapinzani wake, kwamba mlidhani mimi niko hivi lakini siko hivi, nitafanya hivi. Na kwa sababu kwamba ni mtu ambaye pia atakuwa anatafuta kipindi cha pili na cha mwisho mwaka wa 2027, atahakikisha kwamba ameweka miundombinu ambayo itamwezesha kupata kuungwa mkono katika mwaka wa 2027.
Shukran sana, shukran sana. Ni Steve Shitera huyo nikizungumza naye, mwandishi habari wa runinga ya Citizen. Na kwa sasa nirejeshe matangazo haya kule Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mwenzangu Hilda Phoya anaendeleza uchambuzi huu na Lukman Maloto, mchambuzi wa siasa nchini Tanzania. Hilda.
Shukran sana Goodluck, asante sana, na tumekupata kwa uzuri kabisa hapo jijini Nairobi, na kama ambavyo umesema tuko hapa na Lukman na mengi amegusia.
Ndio.
Tukiangalia kwa upande wa namna mwenendo wa uchaguzi ulivyoenenda, ni lipi la kujifunza kutoka kwa taifa la Kenya, hasa katika mataifa mbalimbali ya Afrika?
Kikubwa zaidi ambacho Watanzania au nchi nyingi za Kiafrika zinaweza zikajifunza kutoka Kenya ni katiba. Katiba kwa maana ya kwamba imefanya angalau uchaguzi uwe ni wenye kuaminika, kwa sababu lazima uchaguzi uwe huru, wa haki, lakini wenye kuaminika. Kwa maana watu kama unakuwa hauamini ile haki ambayo imepatikana kwenye sanduku la kupigia kura, basi unaweza kwenda mahakamani kutesti ule ushindi. Na ndicho ambacho tumekuwa tukikiona 2013, 2017 na mwaka huu tena, kwamba hujakubaliana na matokeo, unakwenda mahakamani na mahakama zinakuwa huru. Kwa hiyo zina mwaka 2017 ilibatilisha, mwaka huu imeuphold ule ushindi, Ruto anaendelea kuwa mshindi. Kwa hiyo ndicho ambacho ninaweza kujifunza. Lakini kitu kingine ambacho nadhani Kenya wanahitaji sana kujifunza, ni kubadilika, ni namna ambavyo taasisi zao zinaweza kuonekana zina yani tunatengeneza tume ni huru, tume huru ya uchaguzi au tume huru na mipaka na uchaguzi ya, lakini Unaangalia mchakato jinsi ulivyokuwa unakwenda, kama kuna vita between timu ya Raila na nani na Chebukati. Leo hii utamsikia Ruto anasema kwamba shujaa ni Chebukati.
Chebukati.
Kiuhalisia shujaa hapaswi kuwa Chebukati, yani shujaa anapaswa kuwa mwananchi, kwa sababu wananchi wamechagua, mahakama imethibitisha kwamba kweli wananchi walichochagua ndicho ambacho kilikuwa. Na tangu mwanzoni ukifuatilia kampeni zilivyokwenda, Chebukati dhidi ya upande wa pili. Lakini sasa kwa sababu Chebukati alikuwepo pale na hakuna namna ya kumbadilisha, ikawa anaishia tu kulalamika. Na mwisho kabisa tumeona ambayo yamekuja kutokea na mgawanyiko wa makamishna. Uzuri mahakama kama ilivyosema mahakama yani hukumu jana ni kwamba hata mgawanyiko ule wa makamishna walisema inaonekana mwanzoni walishirikiana, alafu saa za baadaye ndo wakaja wakiwa boardroom.
Mwisho, kabla tu ya kutangazwa.
Walisema wakiwa boardroom ndo wakaanza wakatofautiana. Kwa hiyo sasa hiyo haitoshi kubatilisha uchaguzi. Na ukielewa vizuri pia hukumu ilivyotoka, haina maana kwamba kila kilichofanyika kilikuwa sahihi. Ndio maana kuna sehemu kwamba kweli kulikuwa kuna ukiukwaji, lakini ule ukiukwaji ulikuwa hautoshi kubatilisha uchaguzi.
Lakini uchaguzi.
Na ukisema ukiukwaji hautoshi kubatilisha uchaguzi, maana yake pia umeathiri. Unajua kuna athari, lakini kuna hii, je, hii athari inatosha kubatilisha? Kwa hiyo kuna swala ambalo Kenya wanatakiwa kuwa makini sana kwenye muundo wa IEBC. Usibebe sura ya kwamba wapo kwa ajili ya kina fulani, kwa sababu leo hii IEBC imefikia kwenye mahala ambapo kiukweli yenyewe ndio imetia aibu zaidi kwenye uchaguzi, kwa sababu upande mmoja inaonekana kwamba wanadai kwamba hawa walinunuliwa kwa ajili ya huku, na upande mwingine wanaonekana kama basi na wao walinunuliwa kwa ajili ya huku. Kwa nani kashinda? Umeona? Kingine ni kwamba mahakamani huwa ni swala wakati mwingine ni mbinu kuliko haki. Nani unapokuja kutetea mwenzako anakuzidi mbinu zipi? Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukawa una haki lakini ukawa hauna mbinu za kushinda mahakamani, ukapoteza. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba kitu cha kujifunza zaidi mahakamani, kujifunza zaidi kwa Kenya ni katiba ambayo inafanya uchaguzi uwe ni wenye kuaminika. Kwa maana ya kwamba kama kuna mtu ataharibu, basi ule uharibifu wake hauwezi kuwa mwisho, utaenda kupewa changamoto mahakamani na mahakama itapitia. Kama ambavyo 2017 the same Chebukati ndio ambaye alimtangaza Uhuru Kenyatta kuwa rais, mahakama ikabatilisha. Kwa hiyo kwa mchakato mzima ambavyo Kenya ilifanya uchaguzi na namna ambavyo nchi nyingine sisi wengine tunatakiwa tujifunze, au kitu ambacho tunatakiwa sisi tukitarajie ni kwamba Ruto amejipambanua vizuri sana kwamba yeye anataka kujenga taifa la watu wa kawaida. Lakini wakati huo huo tunajaribu kujiuliza kwamba nini ambacho kitakuja kutokea hasa kwenye kampeni mwishoni, namna ambavyo moto ulivyokuwa unawaka. Tuliona kwenye mdahalo wa wagombea wenza jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alivyokuwa anarusha makombora, unaona kabisa ni direct kwa Uhuru Kenyatta. Unajaribu kuwaza hivi itakuwaje? Lakini tunashukuru kwenye hotuba ambayo ameitoa jana, Ruto alisema yale hayawezi kutokea tena, yaliyopita si ndwele.
Amesema yaliyopita si ndwele.
Na hata Gachagua pia alivyoenda Mlima Kenya aliahidi kwamba wanataka wakutane na Uhuru waweze kuyamaliza kwa sababu hawataki kuwe kuna mfarakano kule eneo la Mlima Kenya. Sasa walirudi kwenye kabila lao sasa wa Kikuyu. Lakini ukiacha hayo, siku zote wanaoamua ni wananchi. Abraham Lincoln aliwahi kusema kwamba Uchaguzi ni mali ya wananchi. Kwa hiyo ni wao wenyewe ndio wanaoamua nani awe kiongozi wao. Kwa hiyo wakifanya uchaguzi mzuri ni wao, wakifanya mbaya ni wao. Kwa sababu kama wakifanya uchaguzi mbaya ni wao watakaoumia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo ni hivyo, ni kuacha. Kwa hiyo kama wenyewe wamemchagua Ruto, acha, yani wenyewe wanajua kama akiwaongoza vizuri ni wao ndio wamemchagua, akiwaongoza vibaya ni wao. Na ili lazima watu pia wawe wanaliheshimu sana. Na ndio maana ukiniuliza mimi nitabaki pale pale. IEBC walitia aibu kwa sababu mnagawanyika nini wakati mchakato ni huu, kura ni hizi.
Na uko wazi. Na Lukman, ukiangalia pia demokrasia, vipi hali ya demokrasia?
No. Ya Kenya. Demokrasia ya Kenya ni nzuri. Demokrasia ya Kenya ni nzuri. Demokrasia ya Kenya kwangu mimi huwa naiangalia jinsi ambavyo imeshahama. Yaani ipo kisasa sana kuliko nchi nyingi duniani. Hata Marekani hawana hiyo. Sijui kama unanielewa kwamba sasa hivi tunazungumzia ajenda na watu. Nani ambaye anataka kutuongoza na ajenda yake, sio tena ule mifumo wa vyama. Unajua ukija kwenye vyama unaweza kukuta kiongozi ni mzuri, lakini inabidi abanwe na chama chake au ajilazimishe ili chama chake kimteue. Lakini unaona Kenya, Ruto na nani na Uhuru alitengeneza Jubilee, lakini baadaye Ruto alipoona kwamba yeye na Uhuru hawaelewani akaanzisha UDA, na UDA wakaunda na Kenya Kwanza, na leo ni president. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuwa na nasema na hiki chama changu sijui hiyo. Mimi kwangu mimi kwa Kenya nimekuwa nikijifunza sana kwamba kuachana na hizi kasumba za vyama na kuangalia kwamba wananchi wanaongozwaje na ajenda yenu ni ipi. Kwa mfano sasa hivi yeye alikuja na ajenda tu kwamba bana tunataka kujenga nani taifa la wapambanaji. Umeona?
Hasla hao.
Yes, yeah. Kwa hiyo wananchi kama vijana wengi walimuelewa kwa sababu vijana wengi ndio wapambanaji.
Na ukiangalia hata historia yake alisema alitoka kuuza kuku na vitu kama hivyo.
Umeona? Yeah, unajua kuna kitu kimoja hapa. Unajua kuna kitu kimoja huwa najaribu kukiangalia. Sijui watu huwa wanatafsiri vipi mapambano. Umeona? Kuna muda lazima tukubali kwamba yani kupambana ni sehemu ya maisha. Umeona? Ni sehemu ya maisha. Yaani huwezi kusema kwamba yani wewe utakuwa ni mpambanaji. Tunazungumzia uchumi, yani mpambanaji wa kiuchumi maisha yako yote. Kwa mfano, Ruto, ukiniuliza mimi, Ruto imekuwa ni rahisi kuwa rais kuliko alivyokuwa mbunge. Na ukiniuliza mimi Ruto kuwa rais, mimi siwezi kuona kama Ruto ni shujaa, kwa sababu alikuwa naibu rais. Sasa ukiwa naibu rais, maana yake urais si ule uko jirani. Ila Ruto alipokwenda kuwa mbunge, ndo kweli pale kijana alikuwa anauza kuku, mpambanaji, umeona, yuko mtaani, anakwenda kugombea ubunge, alafu rais wa Kenya Moi anamkataa, anasema kwamba yani huyu hamtakiwi hata kumchagua. Alafu yeye anapambana na anashinda ubunge. Pale ndo alikuwa shujaa. Kwa sababu baada
Sasa ndio kukumbushia pia safari ilipotoka.
ya kuwa mbunge akakumbatiwa tena na huyo huyo Moi, akawa waziri. Kapanda, kapanda, kapanda vyeo tofauti tofauti uwaziri mpaka kuwa naibu rais. Kwa hiyo ukianza kusema kwamba yani mimi kwamba mimi ni mpambanaji, unazungumzia history yake. Sio leo. Ruto leo sio mpambanaji. Huyu ni mfanyabiashara, ana pesa na naibu rais.
Ndo anakumbushia historia alipotoka ili kuleta pengine huo uhusiano wa karibu.
Ya, unajua kuna vitu ambavyo lazima pia tuvione, kwa sababu kwenye swala la kisiasa kila mmoja anaweza kaangalia. Unajua kwa mfano mwaka 2017 kuna kijana nimemsahau, ni mbunge wa Kenya, alishinda. Alikuwa ametoka tu chuo, akaingia mtaani, akawa hata hana hela, anaingia anafanya kampeni kwenye masoko, kwenye akutana na makundi ya watu na akashinda. Huyo naye ni mpambanaji. Huko
Lukman, kwa sababu ya muda wapo.
Tanzania pia wapo kuna watu. Kwa hiyo mimi Upambanaji, mimi nadhani usimzungumzie kwamba ni mpambanaji, tuzungumzie ajenda.
Naam.
Ajenda yake mimi naikubali kwamba kama unataka kujenga nchi ambayo itakuwa inaleta unafuu kwa watu wapambanaji, kwa kukumbuka history yako pia ni nzuri. Lakini ukiniambia kwamba leo hii kwamba Ruto kuwa rais amesha, yani zile level za nani za shida alishazivuka zamani sana mpaka kuwa naibu rais.
Na Lukman, wakati tunahitimisha, pia unadhani ni kitu gani sasa, maana juma lijalo tu ndio tunataraji rais huyu mteule kuapishwa, akiingia madarakani, vitu ambavyo vya kuanza navyo, japo pia alivipambanua hapo, vipi vitakuwa vya msingi?
Kwanza unajua ukiangalia kampeni za Kenya zilijikita kwenye hali za kimaisha. Hata hizi kura mimi na uhakika au nadhani kwamba watu wengi walipiga kura kutokana na hali zao za kimaisha. Maisha ni magumu, gharama za maisha zipo juu sana, bei za vitu zipo juu sana, na kwa sababu yeye aliahidi kwamba bidhaa zitashuka bei baada ya kuingia madarakani, nadhani Wakenya watafurahi sana au wataona nafuu pale bidhaa zitakapoanza kushuka. Lakini kuna jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza katika hizi siku kadhaa tangu mahakama ya Supreme Court ilipoanza kuketi. Kuna hoja ya msingi sana nilikuwa natamani ifanyiwe uamuzi, ni kuhusu uhalali wa Rigathi Gachagua kuwa naibu rais au kuapishwa kuwa naibu rais wakati alishahukumiwa na mahakama Kenya ya kuhusika na vitendo vya rushwa, na ikaamuliwa serikali ichukue fedha zake kwenye akaunti benki, karibu ilikuwa ni shilingi za Kenya milioni 200, kama bilioni 4 za Kitanzania, kwa sababu ilionekana zimepatikana kwa njia za rushwa. Na kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa inasema kwamba mtu huyu ambaye ameshakutwa na hatia hii ya vitendo vya rushwa na ufisadi anawezaje kuapishwa kuwa naibu rais. Kwa hiyo ili pia nimekuwa nilitamani sana mahakama ingelifanyia kazi, na kwa sababu ni kesi ambayo pengine ilifunguliwa mapema zaidi kabla hata ya nani ya hii ya uchaguzi ambayo ililetwa na kina Raila, kwa sababu ile ilikuwa ni pingamizi kwamba Ruto na Gachagua akishinda basi
Raila. Kuteuliwa kwake ule kuwa mgombea mwenza.
wasiruhusiwe kuapishwa kwa sababu ya hiyo kesi, mpaka mahakama iketi ione kwamba kweli pamoja na hiyo kesi, pamoja na hukumu hiyo, pamoja na hatia hiyo, bado anastahili.
Na ushindi.
Yani tungeona tu basi haina shida, mahakama imeamua kulingana na katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunahitaji kuendelea kujifunza kama ambavyo tumeona, lakini kwa Ruto kiukweli kabisa anahitaji sana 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 kushughulikia hali za maisha ya Wakenya, kwa sababu Wakenya wanalia ukata, Wakenya wanalia hali ngumu, uchumi umepepesuka, COVID-19 imesababisha janga kubwa sana Kenya, uchumi, njaa ni kubwa, bidhaa ni kubwa, umeona, ajira pia.
Ajira.
Kwa hiyo akiweza kulishughulikia ndani ya muda mfupi ataendelea kuwa champion wa mahasla.
Shukran sana, asante sana champion wa mahasla.
Yes.
Shukran sana Lukman, na wakati mwingine karibu tena.
Shukran.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Hoja Mezani, tukifanya uchambuzi wa mahakama ama uamuzi wa mahakama ya juu ya Kenya kuhusu matokeo ya urais. Tutarejea baada ya mapumziko.